Yeyote umepatia your personal data. Lakini mambo yote imeanza huko Europa, the European Union, wakaona wakati waliposhikana, wakaona walikuwa na different laws kwa each country, lakini waliposhikana wakakuwa European Union. Sasa kukakuwa kuna uhamasisho wa mambo ya privacy, mambo ya kutaka kuwa na rights, mambo ya rights ya your personal data or information yako, tutaongea mambo hiyo. So wakakuja na law moja in around 2018 inaitwa GDPR Act, and then Kenya ilianza tulitengeneza law yetu in 2019 inaitwa Data Protection Act of 2019. Sana sana hiyo inalinganishwa na ukienda kwa katiba yetu hii ya 2010 kuna right to privacy. In fact hiyo ni article 31, hapo ndipo tunaangalia right to privacy. Ni kusema mambo yako ya kibinafsi haipaswi kujulikana watu wengine kama hutaki. Inaweza kuwa ni mambo ya biashara, majina yako, hiyo mambo tutaongelea hapa. So ndio hii data protection officer, hii Data Protection Act inahitaji kila organization ikuwe ambayo ina process data ya wananchi, so citizens or taxpayers for this matter, then lazima kukuwe kumeappointiwa mtu anaitwa data protection officer ndio ku make sure that the data is protected and there is privacy, and also ku make sure that tuna comply na hiyo Data Protection Act. So.
Na umesema kwamba iwapo hutaki mambo yako yajulikane na mtu yeyote, huyu mtu yeyote ni nani? Nauliza hivyo kwa sababu kuna wale watu ambao labda katika maisha yetu tunadhani wana ruhusa ya kujua mambo yetu. So mtu yeyote ni nani hapa?
Oh, asante sana. Mtu yeyote hapa ni mtu mwingine yeyote apart from mwenye hiyo data ama hiyo information.
Oh, okay.
Kwa hivyo hata your spouse ni wewe umwambie, pengine umweleze.
Ah.
Hana right, uko na right ya kuiweka private kama ni private. Think tutaongea mambo ya hizo vitu zingine kama your health status, of course some of them that is different, but kama ni zile biashara uko nazo, your financial levels, pahali unaishi, hizo ni personal data. Na as a right of privacy tunasema uko na hiyo right ya kuiziweka zijulikane tu na wewe unless ukubalie mtu mwingine ajue.
Okay.
Yes, tunaanza hapo.
Naam, na kwa nini ama umuhimu wa hii protection, hii data protection, umuhimu wake ni upi?
Kama vile nimesema, one ni kwa sababu lazima tufuate sheria, ni sheria.
Ni sheria.
It's optional, it's mandatory that lazima right to privacy tumesema iko mpaka kwa katiba yetu to the Constitution of Kenya, Article 31.
Okay.
And pia umeona kumetengenezewa an act of parliament, Data Protection Act. So it's a right, it's your right kama wewe si ni citizen, any information yako ni private unless ukubalie mtu mwingine aitumie. So kuna hiyo umuhimu in terms of compliance kwa sheria. Lakini pia same same sheria inakubalia organization kama KRA kuitisha hiyo private information because tuko na hiyo sheria inasema kwa sababu tunafanya ile kazi tunafanya kama KRA ni kazi ya wananchi wote. Kama kuokota ushuru, lazima tukuitishe, maybe ndio tukupee PIN, lazima tukuitishe your national ID ndio tuthibitishe wewe ni Mkenya na umefika miaka 18.
Okay.
So kuna sheria zile pia zina tuback ndio tukuitishe hiyo information.
Unajua sababu nimeuliza hilo swali, Peter, ni kwa sababu gani? Kuna maswali ambayo huwa tunaulizwa, unaanza kuuliza ofisa, ni lazima nikupe hiyo information, hiyo information ni muhimu kwa nini?
Yes.
You know?
Good.
Kwa nini unaniuliza niko na biashara ngapi? Kwa nini unaniuliza mahali naishi? Kwa nini unaniuliza exact physical address, you know?
Yes. Good.
Yes.
So kwa hii sheria kuna kitu tunaita consent ama ni na unaweza uliza, lazima tukuelezee kwa nini tunakuitisha hiyo information. Kwa sababu for example kama ni kukupea, let's say tunafanya registration, lazima tujue pahali kama ni biashara, hiyo biashara iko wapi. Kwa hivyo lazima tukuitishe physical location. Physical location tutaongea mambo yake ni sensitive kwa sababu hiyo ni information ambayo inaweza tumiwa vibaya ikiingia kwa mtu mwingine. Lakini kwa KRA utaona kwa sababu ya sheria ile imetutengeneza hii kama hiyo organization, tunakubaliwa kuitisha hizo information for registration tukiendelea na hizi kazi zetu za kuokota ya ushuru. Lazima tu register taxpayers, lazima wafanye assessment, lazima walipe, lazima tuitishe hiyo information.
Naam.
So sana sana utakuta tuko na The sheria inaturuhusu.
Mm.
Lakini pia wewe kama taxpayer ama citizen uko na right ya tukuinform that kwa nini tunachukua hii information, na unaweza tuuliza ni sheria gani inaturuhusu. So tutakwambia kuna Income Tax Act hivyo, VAT Act inaturuhusu.
Yes. Okay. Okay.
Yes.
Nafikiri msikilizaji unasikia, so next time unaambiwa upeane physical address, usiogope, usione ni kana kwamba wanataka kuja kukuhanda.
Yes.
So pale kuna maneno ambayo huwa tunakutana nayo, unasikia kwamba ukijaza information personal data.
Yes.
Hii ina maana gani?
So hii right to personal data, hii personal data ni ile information ambayo ni yako. Inaweza tukipata hiyo information tunaweza jua ni wewe. Kama ni Peter, kama mimi jina yangu Peter.
Mm-hmm.
So ukisikia ama Kaburia, utajua huyu ni nani.
Mm. Naam.
Unaweza jua huyu ni mtu fulani, ni binadamu. So ndio vitu kama my email address, my ID number, vitu ambazo ni personal, namba ya gari yangu, pahali naishi, PO box, hizo zote ni vitu binafsi na ni vitu personal. Zinaweza ukiwa nazo, my date of birth, ukiwa nazo unaweza jua huyu ni nani. Na unaweza zitumia vibaya. Unaweza zitumia kuingia kwa websites kama Amazon, ujitengeneza account, ufanye what we call impersonation, ujifanye ni mimi for fraud ama kufanya kitu chochote. Ndio nuana tunasema hiyo inapaswa kuwa personal na ikuwe protected.
Personal.
Ndio tunasema kama KRA ukitupatia information, kwa sababu sheria imesema utupatie, as we do our job, kama tunapofanya kazi yetu ya kuokota ushuru, tuna protect.
Mm.
Ndio tuna protect to make sure hakuna mtu mwingine anaweza ipata.
Mm.
So tunaitumia tu hapo kwa hiyo kazi ya kuokota ushuru.
Na nakubali ni personal kwa sababu baada ya kufunzwa na Brenda wiki jana jinsi naweza file my tax nikitumia Shuru, nikajaribu na Shuru akaniitisha ID, nilisita kidogo kwa sababu this is personal.
Yes. Okay.
Vile tu umesema ukiwa na ID yangu unaweza fanya chochote.
Correct.
So hiyo ni ujumbe ambao bila shaka ni muhimu tuweze kujua. Na kuna sensitive data. What is sensitive data?
So before even hata nianze hiyo nijibu mambo ya sensitive data, kama ni hiyo ushuru, unaona tunaitisha ID number kwa sababu hiyo tuko nayo already.
Yes. Mm.
Wakati tulikupea PIN kusema tulikuitisha ID, unaona sasa tunatumia kitu ingine uko nayo ambayo tunaweza jua ni wewe.
Mm-hmm. Yes.
Lakini hata kama umetumia hiyo ushuru, unaona kuna kitu tunaita OTP, one time password.
Aha. Password.
Hata ukiangalia kwa hiyo ushuru hatuweki hiyo namba yako yote hapo.
Mm.
Tunaweka 07 something na tunaweka to star.
Star, star. Yes.
Tunaona tuna protect data yako. Hata kama uko karibu na mtu anaangalia screen yako hawezi jua namba yako.
Mm.
Ukiingiza kitu hawezi jua.
Mm-hmm.
So hiyo ndio personal data. So sasa kuna another class ya data inaitwa sensitive personal data. Kwa ile jina sensitive, maybe nisaidie hiyo jina sensitive ni kusema ni ya undani sana. Tumesema kuna personal data, lakini sasa kuna ingine iko na undani sana kuliko hata hii personal data. Kama your medical information, hiyo ni very sensitive. Kwa nini tunaita sensitive? Kwa sababu hii information ikiland kwa watu ambao hawapaswi kuwa nayo, wanaweza itumia kukudhulumu, can be used for discrimination. Inaweza kutumia kuharm you ama kukudhuru. Kama tuseme medical information, your spouse kama umeoa ama umeolewa, majina ya watoto wako, pahali unaishi, ndio tunasema ni sensitive. Kwa sababu your religion beliefs, your tribe, your race, your ability, disability, your age, they are sensitive because zinaweza tumiwa mtu zikiland kwa mtu ambaye hapaswi kuwa nazo, zinaweza tumika vibaya.
Age.
Kama vile tumesema tuko na physical location of your business. You can see ikichukuliwa na mtu mwingine ambaye si hana haja nayo, anaweza kuja kwako na kudhuru ama afanye hiki chochote. So you find that hizo tuna protect more than even ni class ya personal data, but ile tunachunga sana kuliko hata hiyo ingine.
Mm-hmm.
Yes.
Okay. Bado tukisalia pale kuna jina kama vile data subject. Mm.
Sasa data subject, hizi zote tunaongea mambo yake ziko kwa Data Protection Act. Hiyo tumeongea mambo yake in Kenya, imepitishwa na Parliament ya Kenya back in 2019. So data subject ni wewe, mtu yule mwenye hiyo personal data. Tumeongea mambo ya data, ni ile information yako, isn't it? Kama hiyo jina yako ama nini. Wewe mwenye hiyo data ndio tunaita data subject. So sasa kwa saa hii tunaongelea mambo ya data subject kwa KRA ni The citizen, na tukimregister anakuwa taxpayer. Sasa saa hii data subject ni huyo mwenye information ambayo tumeweka. Kama ni KRA, tunaweka information ya data or taxpayers. Kwa hivyo kwetu data subject sana sana ni mataxpayer.
Ni ma taxpayer.
Yes. Na pia hata employees wetu ni data subject kwa sababu pia tunaweka information yao.
So okay. Kwa hivyo mimi ni data subject.
Yes. Correct. Kwangu sasa wewe ni data subject na wale wengine.
Okay. So Peter, baada ya kujua haya yote, niko pale na chat na Shuru ama nimekuja physically pale ofisini, ukaniuliza hii information yote, nina uhakikisho gani ama nitajuaje kwamba baada ya kuondoka hii information haitaleak?
Yes.
Unajua tunaishi katika ulimwengu wa mitandao, na huwa tunaona sensitive information iko leaked kila mahali. So tutajuaje kwamba KRA ina protect this information?
Yeah, I think one of course siku hizi hata hatutaki watu wakuje sana kwa ofisi.
Yes.
Kama wanaweza ingia through kwa mitandao ndio inakuwa rahisi.
Aha.
Si lazima kama kitambo vile lazima sana sana tunaokota hii information kwa mitandao kama through the internet and through application zetu ama system zetu. So ukiingia hapo utaona vile tunakupeleka. One, tuna make sure that tumekupea password. Ukishapata pin, unapata password, yani ile ni wewe tu unaijua. So ukiingia hapo kwa mtandao, let's say kama iTax, lazima utaitishwa hiyo password. So unaona hiyo hakuna mtu mwingine anaweza access data yako kama hana hiyo password.
Password.
Vile tu tunafanya kama ni pin ya ATM ama nini, unapeangwa password hapo ama kwa simu yako ni the same. So hiyo ina kuprotect, you are sure ni wewe tu unaweza access hiyo information. Lakini pia tumeweka mitambo huko hapo KRA pale tumeweka data yako ile umetupatia iko protected. Sio kila mtu, tunaita role based. Sio kila mtu anapewa, unapewa tu access kwa hiyo information kama uko na haja nayo. Pia utakuta kama ni wale staff wetu wakiingia tu, mtu akiingia tu kama anakuwa staff siku hizi tunawatrain na tunawatrain about data protection. Kila mtu ameingia kwa KRA tunamtrain data protection, tunamtrain how to protect the data that wataona wakati wako kazini huko, na pia tunawafanya wana sign, wanajicommit so that wata maintain confidentiality na wata protect ile data yote watapata wakifanya kazi. So kuna mambo zingine tunafanya, tuko na policies tumetengeneza, tunatumia wakati mwingi na pesa mingi tukisomesha data awareness and the training of our staff, and no wonder umeona sasa mpaka tumekuja mpaka kwa taxpayers. So we spend a lot of time pia kwa sensitization, training to ensure that is protected. So tuko na technical controls, tuko na what we call administrative kama hizi kuongea na stakeholders wetu, na pia huwezi pia sio kila mtu anaweza access kwa sababu zile mitambo ambazo zimeweka data. Yes. I think tutaongea vile pia tunaweza jiprotect kama taxpayer.
Kama taxpayer. Kwa sababu nauliza hivyo kwa sababu unapatana na mtu anakwambia nimetoka KRA. Hapo hivyo kuna ofisa alikuwa ananiuliza maswali na mimi sikupenda hayo maswali. Alikuwa anakaa tu anaweza kusema haya mambo yote.
Yeah, hapana.
Lakini nimesikia vizuri, iwapo nimesikia vizuri ya kwamba wale maofisa kuna mahala ambapo wana sign ya kwamba we will protect all these the information ambayo tunaipata. Na ukasema kwamba tutaongea jinsi gani tutaweza kuprotect, ama ni taxpayer ama ni nani ambaye ataweza kuprotect?
Pia tunaweza mpea vile anaweza jiprotect pia data yake isikuje ikapatwa na watu ambao hawapaswi kuwa nayo.
Labda unaweza kutushirikisha vipi?
Maybe kama tumeweza sema, najua saa zingine kama wamekuja kwa mtandao, wamekuja kwa iTax, wamefanya registration, tumesema tumewapea PIN, tumewapea account ama password ile wanaingia nayo. Kitu ya kwanza, usipeane hiyo password kwa mtu mwingine. Do not share your password. Kwa sababu sasa ukipeana mtu mwingine, huyo mtu anaweza jifanya ni wewe. Sasa akifanya kitu kibaya huwezi sema sio wewe.
Naam.
Kuandika passwords kwa kitabu kama hichi si mzuri. So tuna train tumia.
Tunaandika passwords kwa sababu tuna passwords nyingi.
Yes, so tunasema tafuta password complex, lakini unaweza jua ile utakumbuka. Hata kama usiandike, jaribu sana sana usiandike kitu ambayo utaficha pahali, ni wewe tu unajua. Pia tunasema usitumie wifi ambayo ni public, kama unaweza avoid, eh. Of course kufanya vitu zako kama za KRA ama za banking, vitu sensitive za kwako private. I think avoid kwenda sijui umeingia Java ama ina hoteli fulani ama
Any free wifi, you know?
free wifi inaweza kuwa ni mtu ana collect information yako.
Yes.
So I think jaribu, hata kama sana saa zingine najua tunaweza kuwa hatuna data, lakini tafuta Wi-Fi ambayo inaitisha password. Hiyo ni kusema iko secure.
Mm-hmm. Yes.
So kuna those are some vile unaweza kujiprotect.
Mm-hmm.
Pia ukiwa kama uko na documents umepata from KRA ama umeprint, tafadhali zifungie kwa safe. Usiziache tu anywhere. Ati kila mtu akikuja kwako kwa ofisi ama kwa nyumba yako anaweza ichukua asome. It is personal. Pia unaweza jisaidia ndio information isikuje ikaland kwa the wrong people.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So hizo ni baadhi ya vile unaweza pia jiprotect kama data subject ama taxpayer.
Ni baadhi ya okay. Jiprotect. Mm-hmm. Na sasa kuna information labda wakati nilipata hii pin nilikuwa kitambo sana, nataka kuupdate, nataka kucontrol that information. Am I allowed? Ninakubalika, nimekubalishwa? Naweza ingia pale ofisini Peter nikaomba mko na information, naweza ona ile file yangu iwapo iko physically ama mnifungulie nione. Is it possible kama mimi data subject?
Yes, kuna tukiongea mambo ya hii Data Protection Act, inakupea rights as a citizen ama taxpayer. Hizi tumesema hivyo. So utakuta kuna hizo rights za data subject ama taxpayer. Anaweza access information yake ile amepeana popote, sio KRA peke yake. As long as in Kenya you are everywhere under Data Protection Act. Kama umepeana information, you have a right kuuliza information yangu iko aje. Uko na right hata kuibadilisha, kwa sababu sasa kama vile umesema, wakati ulitupea data yako, maybe ulikuwa unatumia Airtel, sasa hivi unatumia Safaricom, ama so unataka ama ulichange location, so unataka kubadilisha, ama umeolewa sasa kuna jina lingine unataka umechange ID, unataka kuchange data.
Mm. Ama nilikuwa naishi mbali. Yes. Mm-hmm.
So tunakupea hiyo right, na ukiangalia kwa mitandao zetu kama iTax inakubali uingie hapo ndani and then una request for change. So hizo zinakubaliwa zote. So hizo ni rights zako ambazo pia tumeweka kwa mitandao zetu, kwa process zetu. Alafu pia kama unaweza fanya hiyo online, ukishindwa online unaweza kuja kwa station yoyote utasaidika. Na pia unajua pia kuna call center, unaweza tutumia email callcenter@kra.go.ke, na ile namba yetu ya 0711 099999 unaweza piga pia utasaidika.
Okay. Kuna swali ambalo limekuja hapa, Jenny, uliza mgeni na sisi ambao tunaenda kwa cyber kufile information yetu, do they have mechanism of controlling that information ambayo tunaiacha pale kwa cyber?
Hiyo ni swali mzuri sana. Ndio nilisema especially ukienda kwa cyber, ujue sasa cyber kwa saa hii hatuna mkataba na KRA.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa saa hii, yes, saa hii.
Kwa cyber. Mm.
Kwa hivyo ukienda kwa cyber ni kusaidia na kusaidia na si unalipa. So ni wewe hata kama unaenda kusaidiwa, pengine unataka kutumia the internet hapo ama wanajua, please be careful usiwaachie password zako. At least kama hata atakusaidia, si akuletee screen ujiingizie password. Lakini sasa ukimpea password, unajua sasa huwezi kataa akifanya kitu mbaya baadaye. Ama ukimpatia password, maybe uende baadaye ufanye change of password.
Mm.
Otherwise ukimwachia hiyo information huko.
Peter, wale ambao watafanya hivyo ni wale wajanja. Kuna hao ambao labda umri umepita kidogo, ya amebeba makaratasi yote alipewa na KRA, anaenda anaachia vijana pale. Sisemi vijana, anasema tu watu, anawaacha alafu anaketi tu. Jameni, nafikiri pale ni changamoto kwenu.
Hapo ni changamoto sana na KRA inajua hiyo maneno.
Mm-hmm.
In fact, saa hii tunataka sasa kuanzisha kitu inaitwa ushuru mashinani.
Oh.
Lakini bado haijaanzishwa, itaanzishwa, itasemekana. Ni kwa sababu tumejua kuna hizo changamoto.
Mm.
So kwa sababu hatuna mkataba na huyo, tuanzishe kama agent. Vile unaona KCB mtaani kuna vitu kama hizo vinafikiriwa.
Yeah.
Ndio tusaidie hawa watu.
Mm-hmm.
Ndio tukue na mkataba. So ndio ukienda hapo lazima ametrainiwa na anajua hawezi tumia hiyo data umemwachia vibaya.
Mkataba. Mm-hmm.
Lakini kwa saa hii kwa sababu hatuna, I think the best thing ni hata kama unaenda hapo kusaidiwa, si uende na mtu ambaye unamwamini maybe wa jamii yako, ndio aende akusaidia.
Mm-hmm. Labda sitaki ajue niko na biashara ngapi.
Because for now,
Labda kuna kaploti kako mahali sitaki wajue, but tunaelewa.
yes.
Yes, yes, yes.
Ni changamoto lakini tunafikiria kama mashauri Tengeneza vitu kaa hizo ambazo zitasaidia taxpayer.
Mm. Naam. Na labda hapo ni swali ambayo nitakuwa nauliza hapo baadaye kwa hii ofisi ya data protection, maybe mkuwe na uhamasishaji wa umma jinsi gani wataweza kujiprotect, asiache information yake pale na mambo yakaharibika baadaye.
Correct.
Alright, sijui ama tumemaliza kuhusu ile right ya yule mlipa kodi, iwapo labda nataka kubadilisha information yetu, umesema kwamba iko sawa, inawezekana.
Yes, anaweza. Na pia nikasema tu ako na right ya kuwa informed. So kama hivi uhamasisho tunafanya kama hii radio ni one way. Pia kwa website yetu akienda kwa kra.go.ke kuna kitu tunaita privacy statement. Anaweza isoma, tumempea hizo rights zote, tunamwambia hii information tunaokota ni ya kufanya nini, tutaiweka vipi, tutaiweka for how long, na ni nani tunaweza pea, nani hatuwezi pea. All the data subject ako na hizo rights na tumeziweka kwa hiyo website na under what we call privacy statement.
Now, I have a question na sijui nitaiweka vipi, eh?
Yes.
Sijui ama kuna sheria ama kuna mwelekezo wote ule kwamba mnaweza kaa na information ya data subject kwa muda fulani na mnaweza delete, inadeletiwa ama inafanyika nini?
Yes, kuna hiyo retention, tunaita retention period. Hiyo ni right ya data subject. Lakini sana sana utakuta sana sana ni miaka, kuna zingine za miaka 7, lakini sana sana utakuta kwa kama KRA being a public authority, iko na hiyo imepewa, kuna sheria ambayo imeruhusu iweke hii information for a very long time. As long as, especially because kunaweza kutokea kuna assessment ama tugundue kuna tax haikuokotwa, lakini hatuwekangi for very long. Vile tunafanya inaitwa archiving, inatolewa kwa main system, inawekwa, lakini inaweza angaliwa kama kuna case fulani imetokea. Yes. Kwa hiyo hizo rights bado tunaziangalia.
Okay.
Yes.
Jenny, na bibi yangu akienda kule na marriage certificate, anaweza pewa information?
Hapana, hawezi pewa information Because sio yake.
Bora hayuko pale.
Hiyo information sio yake. Hata ikikuja na marriage certificate, because marriage certificate pia inaweza forgiwa. Si unajua hivyo? So lakini privacy is about an data subject peke yake. Unless apeane consent ama apeane idhini hata kwa spouse yake, hatuwezi kubali kupeana information ati kwa sababu mtu amesema yeye ni spouse anataka kujua ako na nini.
Kuja na marriage certificate.
No, hatuwezi. Hapa each subject ako na rights zake.
Rights zake.
Unless anataka kumuonyesha mwingine. Hiyo anampea hiyo tunasema consent.
Okay.
Yes.
Alright. Iwapo uko na swali lolote, 0712223385 SMS na kwenye WhatsApp. Haya mazungumzo vile vile tunaendelea kuya stream pale, unaweza yafuata, uliza swali lolote tunapoenda kupunga hewa sasa. Ndani ya kipindi cha Barizi na Waumini tunazungumza kuhusu data protection. Swali lolote lile, wasiwasi ambao uko nao pale, swali ambalo uko nalo tunalikaribisha. Kwa sasa tunapunga hewa.
This is Radio Waumini 88.3 FM. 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 This is Radio Waumini.
Yes, indeed. Siku ya kujiimarisha ndani ya Radio Waumini, ndani ya kipindi cha Barizi na Waumini, tuko naye Peter Kaburia, Data Protection Officer kutoka KRA, anatuambia yale mambo ambayo tunahitaji ama anatufahamisha yale ambayo tunahitaji kuyafahamu kuhusu ile information yetu ambayo KRA iko nayo, ule uoga ambao ama wasiwasi ama maswali ambayo tumekuwa nayo. Je, yeah, tunauliza wataambiana ita leak ile information na nitajuaje iko very safe? Na unajua katika jambo lolote lile kuna dhana, kuna myths na kuna facts kuhusu jambo lolote lile. Na Peter, labda unaweza kutueleza baadhi ya zile myths versus facts ambazo ziko pale ili mpenzi msikilizaji aweze kuelimika zaidi.
Okay, asante sana. Maybe tuongee example, tutumie example moja. Kama ukiangalia kwa hiyo sheria ya Data Protection Act, kuna kitu inaitwa data breach. Data breach ni wakati tumesema hii information ni private, eh? Lakini wakati mwingine inaweza leak ama inaweza land kwa mtu ambaye hakuwa apaswa kuwa nayo, what we call maybe unauthorized exposure, unauthorized deletion. Hiyo ni data breach. Kama kwa mfano, kama wewe ni taxpayer, like vile ulisema umeenda kwa cyber map somewhere, umetumia mtandao, lakini unaacha password yako, then una notice, "Ah, niliacha password yangu na hawa watu." Hiyo tunaita data breach, kwa sababu wanaweza fanya unauthorized ku access system kama wewe na wafanye chochote. Ukinotice hiyo, uko na right. Kuna kitu inaitwa data breach, inapaswa kuripotiwa. So KRA haifichi hizo mambo. Ukituambia vile tumesema unaweza tufikia, tunaweza saidia wewe, maybe we change password, ama hata wewe unaweza enda kwa mtandao ufanye kitu inaitwa forgot password. Ndio, kwa sababu umefikiria maybe kuna breach, kuna mtu amepata hizo information yako kama password, which is personal, bila wewe kujua. So watu wengine wafikiria ati tunaficha. No, hatuwezi ficha, kwa sababu in fact ukiangalia kwa Data Protection Act tunapaswa, tukipata kuna breach, information imeleak for example, tunapaswa turipoti hata kwa, kuna ofisi moja nisikusema inaitwa ODPC, Office of the Data Protection Commissioner. Hiyo kuna commissioner wa Kenya ametengenezwa na hii sheria, anaitwa Data Protection Commissioner. Kwa hizo tunapaswa, kwa hiyo law tunapaswa kumjulisha within 72 hours.
So kuna timelines within which tunapaswa kureport any breach ambayo inaweza expose the privacy. So kama ni KRA, it's not a myth, it's a fact that ukipata umefikiria maybe kuna breach imepatikana, report to us immediately.
Na hivi niulize, wakati labda mtu amejaribu kuingia kwa email zetu, huwa tunakuwa alerted. Is it the same na KRA? Labda mtu amejaribu kuaccess, alikuwa na my password pale kwa cyber, nitakuwa notified? Kuna security feature kama hiyo?
Yes, kama unaweza utatumiwa email ile ulitupea, inaitwa hiyo tulisema OTP, one time password. Ma kama ni mobile unaweza tumiwa tip, utaona hii this kuna mtu anajaribu kuingia na sio mimi. In fact hiyo ni a very good example. So itakuonyesha kuna mtu alijaribu kuingia kwa account yako na sio wewe, then unajua, oh, kuna shida hapa. So unapaswa kutujulisha.
Naam.
Vile tutasema vile unaweza tujulisha.
Okay.
Hiyo ni myth moja. Myth moja nyingine ni kwamba that unaweza, watu wengine wanasemaga ati ni sawa kushare password na agent, vile uliniambia. If I can use that as an example.
Yes.
I think nishaanza hiyo. I've already answered that one, that hiyo si hupaswi kushare password. Tukikupatia password tunafikiria ni wewe tu utaitumia. So it's personal to you, it's private. Please keep it private because inaweza kuwa misused, kukuwe na fraud ambayo sio wewe umefanya. So vitu zote, all your personal data, umeona kwa nini actually unapaswa kuweka personal data yote yako, sio tu kwa KRA, hata kwa bank, kwa wherever SHA, wherever unaenda. It's personal because sababu inaweza tumika vibaya, kudefraud ama kufanya chochote.
Naam. Kuna ofisi moja ya kiserikali nilitembelea wakati moja, nilihitaji usaidizi.
Yes.
Nikaambiwa kwamba maofisa wa KRA hawajafika, wanapaswa kuja hapa, wao ndio wana deal na that information. Walikuwa specifically wako pale. So wale ofisa wa KRA ambao wanakuja kwa ofisi ambao si yao, lakini wako na kazi, wana jukumu fulani pale. So ni vipi nitajua kweli kwa hakika huyu ni ofisa wa KRA? Maanake sikukaa pale nikasubiri. Niliondoka. Nikajiuliza, je, watu watajuaje nitajuaje kwamba huyu ni KRA ofisa ambaye anataka kuingia kwa information yangu na mambo kama yale?
I think kila employee wa KRA ako na badge. So pengine kama unataka kuthibitisha kama huyu ni employee, unaweza muitisha badge yako, ama akupee badge yake, kwa sababu kama huwezi jua kama ni mtu mwingine anaweza impersonate aseme yeye ni mtu wake, ni mfanyikazi.
Naam. Yes.
Lakini pia unaweza thibitisha ukiangalia hiyo badge kwa mtandao wetu. Yes. Kuna employee search, exactly. Kuna mtandao wetu, ukienda kwa mtandao wetu wa KRA unaweza fanya employee search. Akikupatia badge yake unaweza angalia.
Nimeruhusiwa, eh?
Yes, umeruhusiwa, iko kwa mtandao. Ukiendea kra.go.ke, www.kra.go.ke, kuna kitu inaitwa employee search. So unaweza na hapo aseme kupea badge, uangalie na utaona kama ni yeye.
Okay.
Nadhibitisha kama ni yeye. So hivyo ni one way, kama kuna watu wamekuja wamekukuta, waitishe badge, usearch pale, pia kwa mobile, pia tuna hizo kwa mobile, uone uhakikishe kuwa ni yeye.
Ni officer.
Lakini ukiona kuwa pia unawashuku, pia unaweza piga simu kwa ile namba tuliwapea. 0711 0999 99. Very important, yeah.
Yes.
Yes.
Iwapo nashuku, eh?
Yes.
Okay. Basi hebu tuzungumze kuhusu endapo ofisa ama sijui nani yeyote yule akaviolate ile data information ambayo ako nayo, kuna hatua yeyote ambayo huchukuliwa?
Yes. Kuna tuanze kwa data, kwa nchi, kwa Data Protection Act. Eh? Kwa Data Protection Act, ukiviolate, umepewa information kama ni mtu kama authority kama KRA. Umepewa personal information na wananchi ndio wape huduma. Ukitumia hiyo information vibaya, for example, uitumie kwa njia ingine sio vile ilikuwa ya registration, ilikuwa ya return filing, payment, uitumie kwa njia ingine, what we call for unauthorized purposes, eh? Kuna penalties fulani zimewekwa kwa hiyo act. Huyu data commissioner anaweza kukupiga fine ama anaweza kupeleka kwa kotini. Na unaweza kama ni wewe ujulikani wewe ulifanya hiyo breach ama ulitumia hiyo information vibaya, unaweza kuwa imprisoned 2 to 10 years. Kama ni organization kama KRA inaweza pigwa faini na huyo data commissioner, tunaweza pigwa faini hata 5 million, Pesa zingine mingi. Kwa hivyo kuna penalties kwa sheria, unaweza kuwa fined, unaweza kuwa imprisoned. Hiyo ni kwa organization ama kutoka huko nje. Lakini pia huku ndani ya KRA tuna kitu tunaita employee code of conduct. Ukiingia pia hiyo unahamasishwa baba ya code of conduct, kuna rules za employees. One of them is you must protect personal data protection, confidentiality, ile information utapata wakati unafanya kazi hapo KRA. So na huwa wana sign wakiingia pia. So wanajua unaweza kuwa suspended, unaweza futwa kazi. So kwa KRA tunaitake very serious, especially mambo ya data privacy and protection.
Okay.
Yes.
Alright, asante sana kwa hiyo information, na labda tukimalizia malizia kwa sababu unaona muda wetu unaendelea kuyoyoma pale, labda kuna ujumbe wowote wa umuhimu mkubwa ambao tumeuacha, Peter, unaweza tueleza?
Vile maybe tulisema tukianza kulipa, hii kazi tunafanya ni ya taifa, patriotic duty, na tunafurahia vile tu wananchi wana cooperate na sisi, lakini wajue KRA siku hizi sio ile KRA ile ya rungu kubwa. Siku hizi tuko open, ndio unaona tunakuja mpaka kwa redio, kwa TV, kusema tumejifungua. Tunataka kusaidia kwa sababu lazima tupate hiyo ushuru ndio tuendeleze hii nchi yetu. Hii ushuru inatumika kwa hospitali, kwa madaktari, kwa walimu, security, mabarabara na kila kitu. So hiyo ni very important na tunashukuru vile siku hizi tunaendelea vizuri. Lakini kwa hivyo ukiwa na shuku, unataka kuko na swali, usisite, unaweza tutupata kwa vile pia nimesema ile namba unaweza tupigia. Tuko na call center, unaweza andika email kwa callcenter@kra.go.ke na maswali yote yako itajibiwa. Na unaweza fuatilia. Na pia unaona pia kwa sheria imekuruhusu kuuliza public authority kama KRA umeipea data yako, unaweza wauliza swali lolote. Lakini pia tuna change, tuna what tunafanya, tunasema inaitwa service excellence. Siku hizi tunataka kupeana huduma mzuri. So ndio unaona tuna channel zote, tumekuja kwa WhatsApp, unaweza kuja through online, unaweza kuja physically kwa station. Ndio mema tumejifungua hivyo. Of course tuko na KRA TV, kuna mali mingi unaweza tupata na ujue mambo ya KRA. Yes.
Alright, asante sana kwa ujumbe huo. Naona pia pale online kuna wengi wanafuatilia. Labda na asanti kuchukua notes. Amechukua notes zako vizuri sana jinsi gani ya kujiprotect yeye kama subject data, yeye kama mlipa kodi, akanoti ya kwamba tusiweke password kwa notebooks na tu avoid kutumia free wifi. Hayo ni baadhi ya yale mafunzo ambayo tumeyapata kutoka kwako. Kwa hivyo umesema tukitembelea pale KRA TV tutaweza kupata zaidi, kujifunza mengi zaidi.
Yes.
Na kuna email, naona data privacy hiyo inafanya kazi kwa sawa?
Hiyo pia inafanya hiyo, pengine especially ukiwa na kitu specific ya data privacy, kama umeona kama kuna data breach, umeona kama unashuku information yako imechukuliwa na inaweza tumika vibaya, pia unaweza andika kwa hiyo dataprivacy@kra.go.ke. Hiyo ndio email ya data protection officer.
Okay.
So pia hiyo nitaiona na tutaiona kwa ofisi yangu, lakini pia callcenter@kra.go.ke, ama unaweza piga 0 wakati wowote 0711099999 pia inafanya.
Alright. Asante sana Mr. Peter kwa muda wako hapo na maofisa wote pale, mnafanya kazi nzuri hakika. Mmekuja kwetu sisi kama wananchi. Sasa tunaona mmerahisisha mambo kweli kweli na kuweza kuhakikishiwa ya kwamba licha ya kuja pale chini kwetu, data yetu iko protected. Nafikiri sasa mtaendelea kuona mabadiliko, utaona wengi wakifile tax, wakiulizia, wakiwapigia simu. Sasa hamko mbali na sisi.
Karibu.
Tunashukuru.
Asante sana.
Thank you so much. Basi haya ni mazungumzo, na endapo umeyamiss, nenda pale kwenye mtandao wetu ukayaone, ukayatazame pale kwa Facebook na kwa YouTube. Tunapomshukuru Peter na kikosi kizima pale cha KRA. Kwa hivi sasa tunapunga hewa tunapojiandaa kwa awamu.